Ya kuchunguza utendakazi wa maafisa wa polisi IPOA kupitia mwenyekiti wake Anne Makori sasa imeeleza kuwa uchunguzi kuhusiana na utekaji nyara na mauaji ya mamia ya Wakenya ambao miili yao ilipatikana kwenye mito Yala na Tana unaendelea, huku takriban miili 112 ikifanyiwa uchunguzi kubaini chanzo cha vifo. Ian Keitani na taarifa zaidi.
Baada ya miili tofauti kupatikana ikielea kwenye mto Yala kuanzia mwaka jana, takriban mwaka mmoja baadaye, mwenyekiti wa IPOA Anne Makori ameelezea kwamba takriban miili 25 imepatikana kutoka kwa mto huo, huku uchunguzi ukibaini kwamba watu hao waliuawa kikatili.
In January 2022, the authority launched investigations into the incidents in which 25 dead bodies were recovered from River Yala in Siaya County on diverse dates. Having attended all the postmortem examinations, the general emerging trend as cause of death was determined as: out of these bodies, 12 had head injuries, 2 abdominal and chest injuries, 1 drowning, 1 had a head and chest injury, 3 strangulations, and 1 peritonitis.
Makori vilevile aliongeza kuwa mnamo Septemba mwaka jana, IPOA ilifanya uchunguzi kuhusu mauaji kwenye mto Tana ambapo miili 13 ilipatikana huku mipango ya kufanya uchunguzi wa DNA ukiendelea.
The authority launched own motion investigations into incidents in which 13 dead bodies were recovered in River Tana on diverse dates. All the bodies were at an advanced state of decomposition and had torture wounds. In addition, 11 bodies had stones tied to them. Status of investigations are ongoing. Preliminary investigations point out that the nature of injuries sustained or cause of death point to same or similar perpetrators.
Mamlaka hiyo imeahidi kufanya uchunguzi kabambe kuhusiana na utekaji nyara na mauaji ya kikatili ya watu pamoja ya ni nini haswa kilichangia mauaji ya watu 11 wakiwemo maafisa usalama eneo la Marigat mwezi uliopita. Kulingana na mwenyekiti wa mamlaka hiyo, tayari uchunguzi dhidi ya kitengo maalum cha SSU umeanzishwa kubaini shughuli zinazokisiwa kutokuwa za kihalali.
Pursuant to section 5, pursuant to section 4, 5, 6 and 7 of the IPOA Act, IPOA has commenced investigation and audit of recently disbanded SSU, that unit and other units, all formations within the NPS to establish the propriety of the operations and the level of professionalism.
The members of those units are under investigations now. They are Kenyans and they deserve justice. They receive orders from somewhere. So those investigations are ongoing. But what concerns us mainly is that the IAU, Internal Affairs Unit of the National Police Service, have taken over those investigations, and those investigations are squarely, or should be squarely, with the authority, because the police, as you know, cannot effectively investigate themselves.
Aidha, Makori ameashiria kwamba uchunguzi dhidi ya mauaji ya mwanahabari wa taifa la Pakistan Arshad Sharif umeanzishwa huku akiwasihi Wakenya walio na habari yoyote kuhusiana na vitendo vyovyote vya uhalifu kuwasilisha taarifa kwa mamlaka hiyo. Huku idadi ya visa vya utekaji nyara na mauaji ya kikatili yakiongezeka kila uchao, mwenyekiti wa mamlaka ya IPOA Anne Makori sasa amewaahidi Wakenya ya kwamba uchunguzi kabambe utafanyika na wahusika wakuu kufikishwa mahakamani. Ian Keitani, Runinga ya Look Up, Nairobi.
Sasa mtazamaji.